Angalia wameshinda, lakini furaha hawana, kwa sababu wakimuwaza wameshinda wanamfikiria Chobwedo. Yaani wao wameshinda alafu wanamfikiria Ramadhani Salum Chobwedo, Chuga Boy.
Alichokifanya
Wewe unadhani kitu ya mchezo hicho? Yule ni mchezaji namba moja. Hakuna mchezaji bora ambaye anaweza kumkuta Chobwedo kwa sasa hivi. Sijamuona. Hakuna.
Kwenye ligi yani.
Hakuna hata bara la Afrika hakuna.
Yaani hapo unamaanisha timu zote.
Yaani hakuna, ni Chobwedo peke yake.
Hata bara
Yaani ni Chobwedo, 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 Chobwedo. Kila timu sasa hivi inatamani kuwa na mchezaji kama Chobwedo. Kila timu inatamani, lakini ndo hawana. Huyo Ramadhani Chobwedo ni mchezaji wa timu ya TRA United Sports Club, timu ya walipa kodi, timu ya Watanzania wote.
Na mlivyowatamanisha hivi sasa pengine wataanza kumwangalia.
Hawana uwezo wa kuwatunza wachezaji wetu. Hawana. Hawana. TRA ndio timu ambayo ina makocha wazuri, wana uwezo wa kutambua uwezo wa mchezaji na wakamaintain kiwango chake. Ni TRA peke yake. Hakuna timu nyingine zinakusanya wachezaji zinawajaza benchi. Mwisho wa siku zinawatoa kwa mkopo. Wewe TRA niambie, tumemtoa nani kwa mkopo? Na wachezaji wetu wote kocha akiamua kumtumia anamtumia, akimwaga maji anamwaga maji. Akisema leo wewe, jana kwenye sabu za mwalimu ametoa wachezaji wawili wa under 20, Makoe na Isaac. Angalia walivyopiga mpira. Timu nyingine hawana.
Hawawezi kufanya hiyo.
Hawawezi kwanza. Kwanza wanaogopa. Lakini sisi kocha anaamini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na ana uwezo wa kumtumia mchezaji kwenye mechi yoyote na sehemu yoyote na matokeo akapata. Ila kwa bahati mbaya kwa jana matokeo hayakuwa upande wetu.
Lakini mliingia full mkoko, lakini wapi?
Tuliingia full mkoko sawa, sikatai. Sisi tumecheza sisi jana. Hatuna excuse kwamba tumepoteza kwa sababu Noma hayupo, Chamou hayupo, Mzamiru hayupo. Hapana. Tumepoteza jana. Mechi ile ilikuwa upande wa Simba. Ndio bahati yao jana wamepata, si ndio? Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba unajua mchezaji fulani hayupo ndio maana tumepoteza mchezo. Hapana. Sisi TRA hicho kitu kwetu hakipo. Tunathamini uwezo wa kila mchezaji. Tunathamini uwezo wa kila mchezaji. Mchezaji yoyote ambaye mwalimu ameamua siku hiyo ampe nafasi aende akacheze, sisi tunasema yawala.
Na wanasema kwamba mimi muda ungezidi kuongezwa mngekuwa mnakula tatu matano jana.
Sasa kama muda ungeongezwa jana, Simba alikuwa anapata sare kubwa, ingetoka 3-3 ama sisi ndo tungeshinda mechi ya jana kama dakika zingeongezwa, kwa sababu mwisho wa siku ulifikia walikata moto, walikata moto na mpira unaisha.
Anapata walichoka.
Kwa hiyo kama zingeongezwa dakika nyingine, sisi wachezaji wetu, wachezaji wa TRA wanaweza kucheza hata dakika 160, sio dakika 90, hata dakika 180 wana uwezo wa kucheza dakika 180, yani vipindi viwili kwa wakati mmoja wana uwezo wa kucheza.
Iliweka sawa hilo.
Kwa hiyo jana refa angesema tuongezeni muda mwingine dakika 90 nyingine, Simba alikuwa anafungwa, alikuwa anafungwa.
Wangefurahia. TRA wangefurahia
Sisi tungeshangilia kwa sababu kwa tunaenda kuwafunga, kwa sababu upepo ulikata.
kwa Simba.
Upepo ulikata.
Na mlichelewa sasa kuitumia vizuri.
Hawana nguvu ya kuweza yani hawana. Sasa hiyo sasa ndio maana nimesema kwamba wacha mechi ya jana imepita, wameshinda. Sisi ni people, tutakutana Arusha.
Na sasa hivi baada ya mapumziko haya, pengine ratiba ikoje sasa?
Ratiba ambayo ipo leo, wachezaji wataondoka kwenda Arusha. Takwenda kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mechi ya tarehe 5 dhidi ya Singida. Yaani Singida anakuja Arusha kwenye mwezi wa 4 ambapo TRA tunaanza makadirio ya ulipaji wa kodi ya awamu ya pili kwa mwaka 2026.
Mtakuwa mmechafukwa.
Sasa ndo hana bahati. Yaani akuja kule yani hatuelewi, lazima awamu ya pili tukusanye kodi kwa kiwango cha juu zaidi kwenye awamu ya pili.
Hamuelewi. Na hiyo unaongea kwa msisitizo kwa sababu naenda kukutana na
Mdogo mtu, kaka mtu tulishamshughulikia, sasa ni zamu ya mdogo mtu.
mdogo mtu. Na yeye kule anakuwa anatamba kwa sababu yupo nyumbani.
Mdogo mtu.
Uwanja mzuri.
Yupo hapana, sisi ndo nyumbani wapo. Sisi tumemfunga hapa KMC 3-1 akiwa kwake. Na sisi nimeshakwambia, sisi tukisha kufunga, wewe jua tutakufunga tena.
Utaratibu uzingatiwe.
Yaani ndo utaratibu uliokuwepo. Na unafungiwa wapi? Unafungiwa Arusha.
Wana TRA unawaambia nini?
TRA ninachopenda kuwaambia ni kwamba mechi ya jana imeisha. Tunawapongeza na kuwashukuru kwa sapoti ambayo wameionyesha katika michezo mitano ya nyuma na mechi ya jana ya sita. Mechi tano tumepata unbeaten. Mechi moja tumepoteza siku ya jana. Lakini haishi mpaka ishe. Ligi haijaisha bado. Watakuja Arusha, tutadili nao perpendicular. Wanakuja Arusha, tutadili nao perpendicular. Na tunaomba heri ya Mwenyezi Mungu.
Na hasira zenu mnaziishia.
Nini?
Au hamna hasira?
Sisi hatuwezi kuwa na hasira na mtu. Sisi tunacheza mpira. Yaani sisi hatukamii mtu. Hatukamii mtu. Sisi TRA hatumpigi mtu. Sisi TRA tunachokifanya ni kukusanya kodi kwa kila timu ambayo inakuja kukutana na TRA United Sports Club. Tunakusanya kodi, tunakusanya na point.
Semaji, kumbe kuna timu zinapiga watu.
Amuoni? Jana mmemwona golikipa wetu Jean Amonome.
Eh.
Kafungwa goli hizi, alipotoka pale karusha ngumi.
Tatu.
Kapigana na mtu.
Kakubali.
Kagombana na mtu. That is professional goalkeeper.
Sio wengine.
Yule ni professional goalkeeper na ndio kipa ambaye ni namba 1 katika ukanda huu wa Afrika.
Eh.
Kwenye timu 16 za ligi kuu, tukizungumzia ligi ya kwetu, Jean Noel Amonome ni kipa namba 1 na magolikipa wote mwigeni Amonome.
Eh. Arushi ngumi.
Mtafika mbali. Anarusha ngumi na nani? Yeye anakubali. Imetokea, imefanyika mistake, tumepotea, tunasema tunakwenda kujipanga kwa mechi inayokuja. Sio unapoteza ukitoka hapo unashika mashati, unagubika, unaenda, unaruka, kama taa shika.
Hasira zote
Hicho kitu sisi TRA kwetu hatuna.
mkitaki
Hatuna. That professional goalkeeper na magolikipa wengine. Mwigeni goalkeeper wa timu ya TRA United Sports Club.
watafanikiwa.
Mwigeni, na watafika mbali, watafika mbali. Watafika mbali sana.
Shukrani sana Christine.
Asante.